Usisikilize porojo za watu kwamba sijui na kijana gani atagombea, sijui na mzee gani atagombea. Ni upuuzi mtupu. Sio kwamba nasema nawazuia, lakini simuoni mwana CCM 2025 atakayechukua fomu kukupinga. Labda mambo yaharibike sana kati ya sasa na wakati huo, lakini siamini hivyo. Si mila yetu. Lakini niseme ukweli tu, hapa Tanzania leo kuna mwanasiasa maarufu kumshinda Samia. Hayupo ndani ya chama hiki, hayupo nje ya chama hiki. Rais, wewe usibabaishwe na maneno haya eh? Na wengine wanaosema sijui waziri gani, sijui kaenda wapi, sijui kukusanya pesa, waganga njaa. Tuliyapata sana maneno ya namna hiyo kwa bwana fulani hivi, alikuwa anajiita mwanaharakati huru. Uongo mtupu. Na mimi ninachowaombeni ndugu zangu, acheni uongo. Yaani katika kipindi cha kuelekea uchaguzi huu, ukisoma ile mitandao ile, maneno ya ovyo ovyo, lakini yote ni ya kutunga tu. Fulani si yuko hivi, fulani anaungwa mkono na mzee huyu, fulani anaungwa mkono. Upuuzi mtupu. Tuache hii tabia. Tabia hii inakigawa chama chetu bila ya sababu. Mnawatengenezea viongozi wetu stress isiyokuwa na msingi kabisa. Badala ya kukusanya nguvu zao kujenga chama na kutimiza majukumu yao ya kikatiba ya kuongoza taifa letu hili, wanaanza kuhangaikia na upuuzi wenu. No, this is not fair. Na kwa mwana CCM anayefanya hivyo, mimi nasema hivi jamani, wengine hawa mkiwasikia wanasema maneno, waiteni kwenye kamati ya maadili. Waiteni kwenye kamati ya maadili, tumekusikia ukisema. Kuna mawaziri wamekwenda huko sasa wamepewa cheo, wanatafuta cheo cha rais. Ni nani huyo? Kama hamjui mwambie acha uongo ukome. Hiyo ndiyo njia pekee itakayoondoa uchimvi. Nimetumia Kiswahili uchimvi, sijui kama watani zangu Wasukuma wanajua uchimvi. Sawa, tunaelewana hivyo hivyo, tutaelewana baadaye. Lakini uchimvi ni kule kufanya mambo hivi ya kuchimba chimba watu hivi, ya kuchonganishi uchonganishi hivi. Please. Chama chetu kikubwa sana, hakistahili kuvumilia upuuzi kama huo. Mkiuvumilia, chama hiki kitagawanyika kwa maslahi ya watu wapuuzi, kwa maslahi ya watu waongo wanaokaa kazi ya kukaa kwenye mitandao kila siku, leo ataandika jipi jipya. Lakini yale yote yanaleta mifarakano kwenye chama chetu, hayana kichwa wala miguu. Nachowaombeni muwe wakali. Mkimjua mwanachama mwenzenu anaendesha uongo huu, mwiteni, tunakushukuru bwana, umetupa taarifa nzuri, kumbe unawajua, tuambie. Akiwa na ushahidi wa kutosha, mnawaita na wanaotajwa, tuambie. Mnaupata ukweli. Muongo mnamwambia wewe muongo, shika adabu yako, usirudie.